Maji jamani, Precision yote kichwa, lakini wako wanaokoa watu wanawatoa jamani, lakini yote iko kwenye maji, kichwa kasoro huku juu
So kutokea katika chanzo cha kuaminika kabisa cha Millard Ayo, nitakusomea taarifa zote na updates zote ambazo Millard Ayo ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa IG. Na habari ya kwanza aliweza kutoa taarifa juu ya Precision Air kuweza kuanguka katika ziwa Victoria. Akaandika kwamba ndege hiyo imepata ajali katika ziwa Victoria Bukoba, Kagera asubuhi hii, ambapo mashuhuda wanasema ajali hii imetokana na ndege hiyo kupata hitilafu katika wakati ikitua. So Ayo TV
jamani.
wakaendelea kubaki hapo ili waweze kujua kitakachoendelea. Then habari inayofuata wakaandika ndege hiyo imeanguka hapo. Of course hiyo ni video tu ambayo wameiposti. Habari inayofuata ndo ikawa hiyo habari ya kwamba inavutwa na kamba. Kinachoendelea kwa sasa hapo ilikuwa ni masaa 6 kutokea sasa hivi, na maana wakati huu ameiposti hii ilikuwa ni masaa 3 ndege hii ikiendelea kuvutwa na kamba. Wanasema kwamba inaendelea kuvutwa na kamba ndege hiyo na kuipeleka pembezoni mwa ziwa husika kusiko na kina kirefu ili kuweza kurahisisha zoezi la uokoaji kwa watu ambao inaelezwa bado wako ndani ya hiyo ndege. Kwa hiyo watu wa kawaida, raia wamejitolea kuweza kusaidia hili zoezi na mambo yakawa yanaendelea vizuri. Na ndege hii imeanguka mita 100 pembezoni mwa airport. Polisi wametoa taarifa za awali ya ajali ya ndege ya Precision Air leo Bukoba mkoani Kagera na kusema kwamba ndege hiyo imeanguka ndani ya umbali unaokadiriwa kuwa ni mita 100 tu kutokea uwanja wa ndege wa Bukoba ulipo. Saa 2:30 leo asubuhi tulipokea taarifa ya ajali ya ndege ya Precision ikitokea Dar es Salaam kuja Bukoba, na ndege ikiwa kama mita 100 hivi ikapata taharuki kwa sababu maeneo yetu hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, mvua ilikuwa inanyesha ikatumbukia kwenye maji. Kila kitu kiko under control. Mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunaendelea na uokoaji, ambao wananchi wawe na subira wakati tunaendelea kuokoa. So baada ya muda tena nyaya zikapelekwa, na hapa imeandikwa kwamba waya zinaletwa na magari, zaletwa na magari ya kuvuta. Nyaya zimepelekwa na magari ya kuvuta. So zoezi la uokoaji bado lilikuwa linaendelea hapo Nyamkazi Bukoba ili kuweza kupata ilikopata ajali ya ndege hiyo ya Precision leo asubuhi, ambapo vikosi vya uokoaji na watu mbalimbali wameendelea kuongeza jitihada ili kuweza kuitoa hiyo ndege ndani ya ziwa baada ya zoezi la kuvuta ndege kwa kamba kuonekana kutofanikisha uokoaji kama ilivyotarajiwa. So waya na kamba ngumu zikawa zimeongezwa kwenye eneo la tukio pamoja na magari maalum ya kuweza kunyanyua ama kuvuta vitu vizito ili kuweza kurahisisha uvutaji huo. Mambo yakawa yanaendelea namna hiyo. Sasa baada ya kuweza kufanya jitihada hizo ndo ndege ikaanza sasa kusogea. Vyombo vya ulinzi na usalama na uokoaji kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kuanza kuisogeza ndege ya Precision Air iliyopata ajali leo asubuhi katika ziwa Victoria, na zoezi hilo limefanyika kwa kutumia kamba, ambapo kamba wanapambana kuisogeza hiyo ndege sasa ili iweze kuenda pembeni ya ziwa hilo kuweza kukamilisha uokoaji. Watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba mambo haya bana ilitakiwa yafanyike kwa haraka, watu wanaweza kupoteza maisha ili hali mnaonana na kutazamana kabisa, hapo unaona ndege ile lakini mtu anafariki. So Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania mheshimiwa, ametoa pole ajali ya Kagera. Rais Samia ameeleza masikitiko yake kuhusiana na ajali ya ndege ya shirika la Precision iliyotokea leo katika ziwa Victoria mkoani Kagera. Amesema kwamba anatuma salamu za pole kwa wote walioathirika na ajali hii. Tuendelee kuwa wavumilivu wakati huu zoezi la uokoaji likiendelea, huku tukiomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Mpaka sasa ni masaa 4 ambapo imeripotiwa kwamba wameokolewa watu 26 kati ya watu 43. So mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema ndege ya Precision Air iliyopata ajali wakati wa kutua Bukoba leo ilikuwa imebeba watu 43, ambapo hadi sasa wameokolewa watu 26 tu na kupelekwa katika rufaa ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Japo mkuu wa mkoa hajasema watu hao waliokolewa vipi na muda gani, mashuhuda wanasema huenda itakuwa waliokolewa sekunde Chache tu mara baada ya ajali kuweza kutokea kabla ya sehemu kubwa ya ndege hiyo kuweza kufunikwa na maji, na tunaendelea kufuatilia zaidi ili kuweza kupata taarifa kamili kutoka kwa mamlaka. Kwa upande mwingine, RC Chalamila ameomba wananchi kuendelea kuwa watulivu, maana mawasiliano na marubani walioko ndani ya ndege bado yanaendelea. Ndege hiyo ni ATR 42 yenye namba za usajili 5HBWF ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba na ilikuwa na safari ya kurudi Dar es Salaam kupitia Mwanza. Kwa hiyo marubani ambao wako ndani ya hiyo ndege ambayo imezama bado wanaendelea kufanya mawasiliano na watu wa nje ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitatokea ama kitafanyika ama kitafanikiwa. Sasa waliofariki ni watatu mpaka sasa hivi. Lisali moja lililopita imeripotiwa hii habari kwamba mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dar es Salaam, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Isesanda Kaniki amesema hadi sasa ni watu watatu wamefariki kutokana na ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea asubuhi ya leo Ziwa Victoria wakati ikitua. Ni wanaume wawili na mwanamke mmoja na uokoaji unaendelea. Tumewapokea ndugu 26 wakiwa hai, wanaume 17, wanawake 9, lakini pia tumewapokea ndugu zetu watatu wakiwa wamefariki, wanaume wawili, mwanamke mmoja, na bado uokoaji unaendelea kwa walio hai. Huduma zinaendelea kutolewa, hali zao ziko vizuri. Kwa hiyo Precision Air, uongozi wa shirika la ndege hiyo kupitia mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Patrick Mwanri umetoa taarifa kuhusiana na ajali ya ndege hiyo iliyotokea Bukoba mkoani Kagera leo asubuhi wakati ikitua. Ndege hii iliondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri na tulitarajia ingetua Bukoba saa 2:30 asubuhi, lakini saa 2:53 asubuhi kituo chetu cha operation kilipata taarifa kwamba ndege haijawasili na kwamba imedondoka ziwani. Kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi watu 26 wameokolewa na wamekimbizwa katika hospitali na jitihada za kuokoa abiria waliosalia zinaendelea pale Bukoba, na vikosi vyetu vyote viko pale katika kuhakikisha watu wote wanaokolewa, na tunaendelea na mawasiliano ili kuweza kuhakikisha suala hili linafanyika kwa uharaka zaidi. Tumefungua kituo cha kusaidia familia za wahanga katika hoteli ya ELCT pale Bukoba ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali, na kwa Dar es Salaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire Vingunguti. Tunamwomba Mungu aweze kutupatia wepesi hasa katika wakati tunasubiri taarifa zaidi, na ni matumaini yetu tutafanikiwa kuwatoa watu wote mchana huu. Watu wetu wanaondoka kwenda Bukoba ili kuweza kufanya uchunguzi kujua chanzo ni nini hasa ambacho kimeweza kufanya. PM Majaliwa kuweza kwenda Bukoba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema anaelekea Kagera ili kuweza ilipotokea ajali ya ndege ya Precision Air, ambapo amesema abiria 26 wameweza kuokolewa, na ametoa kauli hiyo Arusha leo katika zoezi la kuwekwa wakfu kwa mwangalizi wa kanisa la Baptisti Tanzania Askofu Arnold Manase. Na mpaka wakati huu ndege inakaribia nchi kavu ni dakika 25 zilizopita habari hii imeripotiwa, na zoezi hili limeanza masaa 6 yaliyopita, na uvutaji wa ndege ndio unaendelea polepole kama ambavyo unaona, na vikosi vya uokoaji na wananchi wanakaribia kuweza kufikishwa katika nchi kavu na ndege ya Precision iliyopata ajali Ziwa Victoria Bukoba, takriban mita 100 tu kutokea kilipo kiwanja cha ndege ilikotakiwa kutua. Sasa ni saa 9 alasiri na wamekuwa wakivuta kutokea asubuhi. Okay, na hii ndio taarifa ya mwisho kabisa inayohusisha hii ajali ya ndege. Sasa tunaendelea kusubiri kupata taarifa nyingine, na chochote ambacho kitaendelea kutokea katika hiyo ajali, basi tutaweza kuwafahamisha ndugu zetu wote ambao mmekuwa na ndugu zenu wa Tanzania wote ambao tumeweza kupata hii taarifa ya ajali.
Patia taarifa zaidi kadri tunavyopata kutoka kule Bukoba. Mchana huu timu yetu pamoja na mamlaka wanaondoka kwenda Bukoba ili kuanza kufanya uchunguzi wa tukio zima ili tuweze kujua kwamba nini kilitokea na kusababisha ajali hii. Kwa hiyo niombe niwape pole sana Watanzania wote kwa hili jambo pamoja na familia nzima ya Precision Air. Niombe kwa kweli tuwe pamoja katika janga hili na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kulimaliza salama. Nawashukuru sana.
Huyu ni mkurugenzi wa Precision Air.